8 kamili mchana wa leo hii pale Serena Hotel, Simba watakuwa na jambo lao, na imekuwa sana gumzo kutaka kujua ni nini hasa kinataka kutangazwa na klabu ya Simba. Hawajasema agenda wala hawajatoa agenda kinachowafanya mpaka leo hii wafanye press, na tunajua kuna mambo makubwa matatu ambayo yanawezekana kati ya hayo moja likawa limefanya Simba kuita presi. La kwanza kabisa, Simba Sports Club haina kocha na wameonekana makocha baadhi kama Imicho, I mean Micho, wameonekana makocha kadhaa wa kadha wakitajwa, basi huenda wakatua ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia swala lingine ni kuhusiana na usajili. Kuna usajili gani Simba wamefanya? Hakuna pia anayetambua. Lakini pia kubwa kuliko ni la Jonas Mkude siku ya jana ameweza kuomba radhi kwa wanasimba wote. Je, kati ya hayo ni vipi ambavyo Simba Sport Club inaenda kuvitambulisha mchana huu hapa wa leo wa saa 8? Jibu utalipata, lakini limeshaanza kupatikana jibu kwa kuwa sasa hivi picha inayotembea kunako mitandao mbalimbali ya kijamii ni picha ambayo inamuonyesha Ibenge akiwa na CEO wa Simba Barbara Gonzalez, ambapo kuna tetesi kuwa muda wowote klabu ya Simba Sport inaweza kumtangaza Florent Ibenge raia wa DR Congo kama kocha wao mkuu baada ya kuvuja kwa picha akionekana akifanya mazungumzo na mtendaji mkuu wa Simba Sport Club Bi Barbara Gonzalez. Ibenge ana umri wa miaka 59, kwa sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Congo inayoshiriki michuano ya CHAN 2020 nchini Cameroon, lakini pia ni kocha mkuu wa klabu ya AS Vita inayotarajiwa kucheza mchezo wa kwanza wa kundi A Februari 12, 2021 klabu bingwa Afrika Kinshasa Congo. Sasa watu wanajiuliza vipi kule AS Vita wako kimya, hatujaona kama wamemalizana na Ibenge, labda kuna kitu kinaendelea, lakini wana michuano mikubwa hapo mbele kama ilivyo kwa Simba, na tunajua pia hawa wapo kundi moja, wana michuano hapo mbele. Watu wanajiuliza hii itakuwa vipi? Ni kweli Ibenge anatua ndani ya Simba? Ni kweli Ibenge anaachana na AS Vita? Simba wakiwa hawana kocha wanaelekea na wenyewe Februari, kati ya Februari 12 kucheza mechi yao ya kwanza. Lakini pia kwa upande wa AS Vita alkadhalika wanaenda na wenyewe kucheza mchezo huo. Je, kwa kipindi kifupi wataweza kupata kocha? Simba Sport Club inaonekana kwamba tayari basi wamekwisha kupata kocha, na ndio maana basi yawezekana kukawa kuna ujio wa presi siku hii hapa ya leo, na tutaona kwamba hiyo presi itakuwa inahusu nini. Sijui kwamba ni kweli ni Ibenge anaenda kutangazwa ama la, lakini time will talk, muda utaongea. Na watu wanajiuliza nani kocha wa Simba. Kitendawili kitateguliwa mchana wa leo kwenye kikao cha wanahabari, ila kocha Diego wamesema kwamba Rosa Gomes da Rosa basi ndiye amepewa nafasi kubwa sana kuwa kocha wa Simba mbele ya Micho na Ibenge ambao ni makocha wa Zambia na Congo. Sasa je, huyu Mfaransa ataibuka kinara mchana huu? Kwa hivyo kuna makocha watatu hapo. Kuna kocha Didier Gomes, huyu yeye ni Mfaransa, lakini pia kuna kocha, namzungumzia Ibenge, lakini pia yupo Micho. Nani ambaye tunaenda kumtambua siku hii hapa leo? Simba bado wametuwekea kitendawili chap chap chapu. Hivyo basi nikwambie, embu tu endelea kuwa karibu na Dream Online TV kujua nani ni nani, ni Ibenge ambaye picha imevuja ama ni Gomes ama ni Micho. Mimi na wewe hakuna anayejua. Unatamani awe nani? Dropisha comment yako afu niambie nani ni nani, nani ataibuka kidedea kuifundisha Simba Sports Club.